Okay, hello guys, it's your host Githinji Nyawira. I'm so much grateful for this great and beautiful opportunity. It's another episode manze, nimefurahi tu sana kwa hii episode ingine ambayo tumepata hapa hivi. We don't take it for granted. Manze ni mkono wa Mungu and we all have the reasons to give thanks to the Lord. So leo niko na a guest ambaye nataka ni muintroduce aweze kutupatia his testimony, but before that ni allow tu nichukue dakika moja ni give a credit to the Nyeri National Polytechnic. Kumbuka hii ni a world class institution yenye iko na some different courses ambayo unaweza kuja ulearn upate skills and ukienda pale nje ukitoka ukuwe a professional person full of skills and unaweza kujiemploy, unaweza kuwa employed by bigger companies because one thing that you are a professional. So enda pale hivyo kwa description pale kwa YouTube na utapata more details ambazo nitaziweka pale about the Nyeri National Polytechnic. So kama ni contact, kama ni inquiries unazipata pale hivyo, utapata contacts ambazo unaweza pigia Nyeri National Polytechnic upate more details about the institution. So without further ado, ni allow niweze kuintroduce our guest aweze kutujulisha yeye ni nani, what he does and pia aweze kutupatia the long awaited testimony ama ni aje wadau. So usikwende mbali, tulie tu hapo hapo tuweze kusikia ujumbe. Asanteni sana. Hi, kwa salama?
Poa poa. Niko salama kabisa.
That is very nice. Nachukua hii opportunity kukukaribisha kwa hii show.
Thank you very much.
It is not for granted.
Sure.
And I normally give thanks to my guests so that, kwa sababu ile time yenye umechukua kukuja hapa si kusema ati hukuwa na kitu kingine ati ungefanya you had, lakini kwa sababu kuna mtu pahali unataka abarikiwe asikie na hiyo ujumbe yenye uko nayo ama that testimony that you have so that he or she ambaye anapitia that ka challenge ama ka situation similar to what you passed through, then God akacome through.
Yeah,
Akisikia hiyo anaweza kusikia ama afeel akiwa blessed ama motivated.
sure.
Yeah, so karibu sana, the platform is yours.
Thank you very much.
Uweze kujiintroduce and tuweze kumove on.
Aha. Okay, sasa okay, basically mi naitwa Paul Kariuki.
Yeah.
Mostly huku ukisikia tu jina Karis ndo inajulikana. So ukisikia tu Karis unajua tu ni mimi. Number two niko huku Teki, the Nyeri National Polytechnic.
Yes.
Acha niseme mi sitatumia kizungu sana. Acha nitumie tu.
The good thing about this show, you have the freedom kuongea ile language unajisikia nayo so that at least pia, yeah, as long as the viewers wataweza kuget what you are talking about.
As long as mtu anaelewa the message, iko sawa. Niko huku Teki nafanya civil engineering level 6 na nimeokoka zaidi ya hayo. Yesu ni kiongozi wa maisha yangu na nimekuja hapa to testify the wonders of God and what he has done in my life. Okay, my story is a bit complicated na pia ni long na pia tena imeguza tu mambo twingi here and there. Sasa sijui nataka tuanzie wapi.
Yeah, penye tu utafeel ukiwa comfortable at the end we shall get the information, we shall feel blessed, tutakuwa tumebarikiwa sana.
The message. Kiwacha niseme mi nimelelewa from a background yenyewe ni ya wacha Mungu. Sitasema ati hawakuwa wanaenda kanisa ama nini. Though my parents weren't going to church, lakini my shosh, juu mi nimelelewa na shosh. Shosh alikuwa ana insist sana tuende kanisa. And so from that nimegrow nikijua that there is God, kuna Christ and kuna salvation, lazima uokoke. So that is number one. Though my parents hawapendi kuenda church sana, tena ni single mother, tena sikuwa nakaa na yeye sana, nakaa na shosh sana, but nilikuwa najua kuna Christ na shosh alikuwa ana insist sana niende church. So I remember back in form 2, juu hiyo kwenda church naendanga AIC. Hiyo kwenda church AIC, every year we must host a camp ya youths. And so back in form 2 ndo nilienda camp yangu ya kwanza. Wacheni niwaambie wadau. After kwenda hiyo camp bana, inakuanga ya usually for one week. Lakini after kwenda hiyo camp bana, mambo yenye ilinipata, acha nikuambie haikuwa mzuri. It was my first camp and then tu vitu tu tuka happen tu. Like the camp ilikuwa Mai Mahiu.
Naishi Kiambu, nilikuwa naenda nini.
Yeah.
So bag yenye nilikuwa nimebeba nika exchange after tumefika Limuru, tuka exchange na mtu bag, like sikujua.
Yeah. Yeah.
We were two people, tuko na bag the same.
Yeah.
So I happened that bags unajua mnaziekanga juu ya gari. So nilichukua ya wenyewe bila kujua.
Yeah.
Na yeye akachukua yangu bila kujua. So after nimefika place inaitwa Nazareth, nikiwa karibu tu kufika home, ndo nafungua bag niangalie IDs zangu, na realize aja, bag si yangu, nimebeba mzigo ya wenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I thought maybe ni mtu aliweka vitu zake juu nipata toothbrush si yangu.
Yeah. Yeah.
Maybe ni mtu aliweka vitu zake wapi hapa. Si mi nikatoa toothbrush nikatupa kwa hiyo gari.
Yeah.
Juu nadhani maybe nikafunga ka bag.
Yeah.
After kufika home nafungia hii bag. After nini umeenda camp lazima upewe certificate.
Yeah. Yeah.
Kufungua hivi bag napata certificate. Sisemi Wakamba ni wabaya lakini ilikuwa ya Mkamba. Sijasema ni wabaya. Ilikuwa ya Mkamba. I don't remember the name very well.
Yeah. Yeah.
And then kuna ile kitu tu inagonganga mtu tu kwa akili. We, Wakamba nimesikia stori zao.
Yeah.
Hakuangi wazuri. Hata nyinyi mmesikia hizo story Wakamba si.
Yeah, okay, kunakuwa na those rumors. Even if there is some good people.
Yeah. Ni wazuri lakini kuna zile tu si wote wazuri obvious.
Yeah. Yeah.
Hata Kikuyu si wote wazuri.
Yeah.
Kuna wale tu wenye ukora ukora tu.
Mm.
So me after kuona tu ni ya Mkamba, what hit me in the mind?
Yeah. Yeah.
Walai mi story yangu ishaisha. Nimerogwa. So that was the mentality.
Yeah.
Little did I know it was true. After nimelala hiyo day, because I remember very well, nilikujanga on a Saturday.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kulala hiyo Saturday, mi wacha nikuambie sikulala.
Uh-huh. Uh-huh.
Mi after nimelala tu hivyo after kitu around 30 minutes.
Yeah.
Hey, my friend, nilinyongwa.
Mm-hmm. What?
Ushainyongwa? Like unaota you have nyoka tu inakupita kwa shingo na ni usiku.
What? Uh-huh.
You try calling the name Jesus, bana haitoki.
Yeah. Yeah.
Unajaribu kurusha miguu, miguu ni kaa imefungiliwa mawe. Haiwezi toka hapo.
Yeah.
So finally hiyo kitu ikaniondoka.
Yeah.
I don't know if ni mtu kuninyonga ama ni snake ama ni ikaondoka.
Yeah. Yeah.
The moment iliondoka, nikaamka mbio.
Yeah.
I prayed hapo hapo.
Yeah.
Nikaenda nikaambia shosho.
So it was a dream.
Yeah, it was like ni kind of a dream lakini tena ni kaa reality.
Uh-huh. Yeah.
Yani unaota lakini tena the action yenyewe it is happening like the really reality inakuhappenia.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Like unasikia umenyongwa kabisa.
Yeah.
Unajaribu kuscream huwezi.
Yeah.
Unajaribu kuongea huwezi.
Yeah.
Calling the name Jesus hauwezi.
Yeah.
Kuinua miguu huwezi.
Mm-hmm.
So after imeondoka, ilikuwa inakuja like with tunaweza sema ni kaa intervals.
Yeah.
Inakuja inakuachilia, inakuja inakuachilia.
Uh-huh.
The moment iliachilia, nikaamka mbio.
Yeah. Yeah.
I prayed then, nikaenda mbio nikaita shosh, alikuwa amelala.
Yeah.
Kaita shosh, kampatia story.
Yeah. Yeah.
Shosh hakuwa anaamini.
Yeah.
Ilibidi tu tumeomba naye. Then I told her the story. Juu sikuwa nimemwambia story ya bag venye tuli exchange juu nilikuwa najua the next day ni Sunday, naweza enda hiyo Limuru pia nijaribu kufuatilia venye bag tuli exchange.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Yeah.
So that is what happened. The next nini after tumeomba na shosh, kaniambia enda ulale.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini acha nikwambie sikulala hiyo usiku.
Yeah.
Ilibidi ni watch tu movie. Hakukuwa na otherwise. Juu sasa huwezi lala venye ume experience, huwezi pata usingizi.
Yeah. Yeah.
Ilibidi tu nimenini. On Sunday kama nikaambia shosho acha niende Limuru nijue venye bag tuli exchange penye tulikuwa tuna juu sasa after tumetoka camp tulikuja na gari moja.
Yeah. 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 Yeah.
And so kufika Limuru hiyo ndio ilikuwa nikaa ile point ya kutengana na watu. Kuna wengine wanaenda Limuru wameshafika, wengine tunaenda Kiambu, wengine wanaenda sijui wapi.
Yeah. Sure. Yeah.
So ni kutengana, nikaenda Limuru.
Mm-hmm.
Hiyo ni chache huko sasa ndipo tuliachwa na gari.
Yeah.
Kuenda Limuru so ni kufollow up where the bag was.
Yeah.
Kufollow up, nikaambiwa bag ilipatikana ni kuexchange, nilichukua wenyewe naye akachukua yangu.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
So hata sikujua nani alikuwa amechukua, sijaijua mpaka leo nani huyo aliichukuanga.
Mm. Yeah.
So nikarudisha hiyo nikachukua yangu.
Yeah.
So I thought that mambo imeisha.
Yeah.
Lakini wacha nikuambie for about 3 months ilikuwa around 2019 hapo hivyo Dec.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
For around 3 months 2020 jioni nikiingia sasa nikiingia form 3 sikuwa nalala.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Unalala those intervals. Unanyongwa like maybe Unanyongwa.
Mm-hmm.
But let me tell you, there is God. Juu we prayed, tuliomba sana for 3 months, tuliomba na shosh. Tuliomba sana. And it came to pass. Lakini it was a very, ilikuwa struggle. And maombi husaidia. Maombi, wacha niseme, mwenye anatuangalia, usiseize, do not cease.
In fact, the Bible tells us, inatuambianga pray without ceasing.
Sure.
Tuombe bila kuzima ama nini.
Usizime. Maombi husaidia juu kaa sio maombi. And then maombi ya mmeshikania na mtu. Si ati tena uko peke yako. Huwa like you have a person mwenye unaambia what you are going through, you pray together. So that was my story back then. So after that, shetani naye ni nani? Amekuwa tu akiniandama.
Like sasa even after this hii story yote bado shetani hataki kukuachilia.
Shetani hataki kuniachilia. Around form 3, mi wacha niseme from primary nimekuwa tu mtu mwenyewe like my shosh is anakuwa mwalimu wa nini hii nursery. And so alinifunza. My aunt is a teacher pia. So like generally, mi wacha niseme nilikuwa tu mtu mwerevu. Si ati nilikuwa naanguka ama nini. So class 8 nilipita nikaenda high school. High school now after hiyo mambo imeniacha. Saa nikaingia form 3. Form 1 na form 2 I was passing very well. Form 3 kuingia, shetani ni nani? Akanishika tena. It came a point like nilikuwa karibu kuacha shule.
What?
Nilikuwa karibu kuacha shule. In form 3 grade ilianza tu kushuka. Term 1 unasikia sikuwa nalala for 3 months. So form 3 ikianzia sikuwa nalala vizuri. So grade inaanza kushuka juu number 1 uko na fatigue. Number 2 uko like na uko stressed kabisa. Juu hizo vitu we bana haikuwa ni ilikuwa like Ilikuwa trauma.
It was not a joke. Actually, it's so scary.
Ilikuwa scary kabisa. Like wewe unaona tu giza inaingia, unaanza kuogopa. You see like ni hivyo mi naendewa. Nilifika point bana karibu nikufe. So juu hiyo nini grade zinaanza kupunguka and then number two, only my shosh knew. Hakuna mtu mwingine alikuwa anajua hii story. Actually hata watu wengi watajua maybe kwa hii show. Watu wengi hawakuwaijua. Ilikuwa tu shosho yangu na mamangu nilimwambianga. Lakini mamangu hakuwa vile concerned. Lakini shosho alikuwa very concerned. So ni yeye peke yao, hao wawili peke yao ndio walikuwa wanajua hiyo story. Hata saizi ndio wanajuanga. So leo ndio niko na hiyo nguvu. Acha tu niongelele. And so hiyo term 1 ya form 3 sikuweza kusoma vizuri. Juu usingizi nini nini.
Usingizi na
Bas.
Haupati enough
Haupati hiyo enough sleep. So hata ukiwa class unazima kuzima. So ungefanya nini? Si unaachana tu na so unafika a point that you give up. So I started kuanguka, like grade ikaanza kuanguka. Nilikuwa mtu wa B plus. So grade imefika mahali hiyo term 1 ya form 3 nikapata C plus. Walimu wakakuwa concerned ni nini nini. So nikasema maybe, wakadhania maybe ni exam ilikuwa ngumu ama nini. Term 2 tena nikaanguka. So from C plus nikaenda C. Term 3 ya form 3 nikaenda C. C minus, it was a C minus term 3. Then form 4 nikaanguka zaidi. Ilienda D plus. Term 2 ikaenda D. So kufika D, I remember my maths teacher, Mr. Ng'ang'a. Bana aliniambia, "Paul, I have lost hope in you." Tukiongea tu kweli Raf, ukiweza ambiwa "I have lost hope in you," unaweza fanya nini?
Karibu unaweza amua ni hivyo sasa.
Saa mi ilifika place nikajua saa ni hivyo. Saa mi mwalimu wangu ame lost hope na mimi. Mi hata mi nimekafunga. So around form 4 term ya mwisho ndio tufanye nini exam. I remember even mocks nilianguka vibaya sana na pre-mocks. Like ulikuwa unajulikana shule ya five streams unakuwa top 10 nini nini. So imefika place watu wenye mpaka mlikuwa mnaongoza nao, ai, pia wao wamepoteza hope na wewe. Wamejua sasa wewe hakuna place unaenda, wewe unaanguka zaidi sasa. So mocks zimekuja, ma pre-mocks imeanguka zaidi. So hata KU unajua basi sasa ni hivyo, mi naanguka zaidi kabisa. Juu wanasema sijui mocks and pre-mocks are the determinants of your KCSE. Bana, hiyo ni uongo.
The end results.
So hivyo ndivyo.
Waache kutuambia hapo sijui nini.
Hapana, usiwahi kubali. Eka Mungu mbele. So mi kuambiwa hivyo term 3 ya form 4 2021, mi nisha lose hope. Nikajua saa ni hivyo shule, it was a day school. Nilikuwa nasomea day school. Unafaa ufike by 6:30. Lakini saa juu umepoteza hope utafanya nini?
Hakuna nini.
Pano obvious zinaishanga around 7:30 ndio watu waanzie class 8. So mi nilikuwa nafika 7:45 after pano amesha release. Kutumia tu akili kiasi. After pano zimeisha watu wameambiwa waende class, naingia 7:45. Wochi alikuwa anajua nilikuwa nachelewa, so nilikuwa naingia na access yote.
Mpaka tu walikuwa na wamefika tu pahali wameshakuzoea.
Wameshanizoea. My deputy once aliniambia, "Wewe, wewe, nimeona sasa ukianguka." So mi sikuwa na otherwise, ikabidi tu nimenini. My deputy naye alikuwa ananifunza business studies and she was very concerned. So one day hiyo business yake haungewahi miss class. So one day tu kwa hiyo term 3 nimemiss class yake ya kwanza. Alikuwa mama, alikuwa anaitwa Mrs. Matu. So Mrs. Matu comes, kaniambia, "Kariuki we, hautai miss class yangu tena." And so juu mi nimeambiwa sina hope na wewe, si nikamdea tena. Nikamiss class ya pili. Hiyo term 3 wacha nikuambie nilifukuzwa. Kufukuzwa na yeye mamangu anawakanga kuwaka. Nikaambiwa enda, endea mzazi. Mi number one singeambia mamangu. Angekuwa moto, alikuwa moto. Angeninyonga mbele ya huyo mwalimu. So ilibidi nimeambia nani?
Shosho.
Shosho yangu. Kuambia shosho yangu akaniambia haiwezi patikana, lakini nikamwambia kindly kuja tu tuongee na Mrs. Matu juu amenifukuza nini, amenifukuza shule, at least nirudi shule nimalizie tu hii exam, hiyo story nimalize. Shosh kuongea naye akakubali, tukaenda shule. And then something funny, Mrs. Matu aliona nikaa nampima akili. After nimefukuzwa shule na Mrs. Matu na fujo, juu alinifukuza na fujo, kwenda kutoka, I met with my class teacher Mr. Ng'ang'a mwenye aliniambia ame lose hope na mimi.
Ame lose hope.
Tukapatana na yeye. And so akaniuliza, "Umeenda wapi saizi?" It was around 11. Uliza, "Umeenda wapi?" Nikamwambia nimefukuzwa na deputy Mrs. Matu juu nilikosa kuattend class yake ya on a Thursday, ilikuwa on a Thursday. Na nilifukuzwa on a Friday. Nikamwambia class yake ya Thursday sikuattend, lakini ni juu nilifuanga nguo on Tuesday zikauke on Wednesday, nizivae on Thursday. So mi kuzifua on Tuesday, kulikuwa on nini Wednesday zikiwa nje zikauke juu nilikuwa nafua nguo usiku. On Wednesday zikauke mchana, around saa 8 kukanyesha. Shosho yangu akanichukulia manguo. Ndizo nilikuwa nizivae on Thursday. On that Thursday alikuwa anaenda Mai Mahiu shosho yangu. So alichukua nguo akaziweka kwake. Alafu tena on Thursday juu alikuwa anaenda Mai Mahiu mazishi, alitoka mapema mi before niamke. So sikuwa na manguo. And then Mr. Ng'ang'a akaniuliza, "Haukuwa na manguo, haungevaa zenye ulikuwa umevaa on that Wednesday?" Kamwambia singezivaa, zilikuwa na uchafu. So I had to miss school. That was the story yenye nilitengeneza. And wacha nikuambie, wazazi they are important sometimes. Juu after kutengeneza hiyo story, bana Mungu atusamehe na shosho yangu. Tulienda tukasema hiyo story yote. Juu hiyo kitu tulikoroga. Kuikoroga tukaenda tukapatiana hiyo story. Tukapatia deputy hiyo story. So on Friday nikifukuzwa after Mr. Ng'ang'a amesema nisifukuzwe juu Mr. Ng'ang'a alikuwa anasema nisifukuzwe. Lakini Mrs. Matu anataka kunifukuza. So Mr. Ng'ang'a nini nini, ujue class teacher hawezi argue na deputy. So ilibidi tu nimeenda home. Kwenda home, Mr. Ng'ang'a akaniambia, "On Monday make sure umekuja na your parents." Kamwambia mamangu anaendanga off on Wednesday. So haezi kuja Monday. Akaniambia, "Try on Tuesday." Kamwambia hata Tuesday ni tricky sana. Haiwezi. Juu sasa yeye anakuanga off on Wednesday. Mr. Ng'ang'a akaniambia ni sawa, wewe kuja naye on Wednesday. Na tukamalizana. Mi nikaenda nyumbani, nikaambia shosho yangu nimefukuzwa, tukakoroga hiyo story yote. And then very funny, nimeambia Mrs. Matu na Mr. Ng'ang'a nitakuja na mzazi on Wednesday. On Monday 8 tulikuwa shule na shosho. So number one waliona kuna mahali niliwapima juu I told them nitakuja nao on Wednesday. Lakini it is Monday nimekuja na mzazi. So number one walishtuka. Na wacha nikuambie, after kuingia hiyo ofisi kupatiana hiyo story yote, Mrs. Matu obvious lazima tu ange Angekoroga tu ionekane yeye ana makosa. Hata nimemwambia ni shosha alifungia manguo na nini nini. Lazima tu angefanya kitu. Ionekane ni mimi niko na makosa. My friend, nilichapwa na huyo mwalimu. Nilichapwa mbele ya shosho yangu. Lakini me I'm very funny juu huwanga siargue. Sinanga hiyo maneno. Sikuangi mtu violent. So me I just obey. Akanichapa, sasa hiyo uko form. Akanichapa sijui nini nini and then akaniambia, "Kariuki, utapita hiyo exam upende usipende." And then he called the class teacher, Mr. Ng'ang'a sasa. Kamwambia huyu alikuwa anaongea Kikuyu kwanza. Huyu kiu kigerio kuhetũka na thĩna. And then akaniuliza mbele huyo nini class teacher, hakuwa anasikizana vile. What is your ni subject gani hiyo yenye unapenda? And so ndio ni nini nionyeshe Mrs. Matu namchukia, nikamwambia napenda maths. Mr. Ng'ang'a alikuwa mwalimu wa maths na huyu ni wa business, lakini hawasikizanangi. So nikamwambia napenda maths. So akaona aliniambia kitu moja. "Unaona hiyo maths yenye unapenda na hii business yenye unachukia, business utapita kuliko maths, upende usipende." So me I left. And then akaniambia, juu tulikuwa tunaingia kwa gate 6:30, akaniambia utakuwa unaingia kwa hiyo gate 5 na una sign ukiingia, na utakuwa unatoka 6:30 shule na una sign ukitoka.
What?
Like aliniwekea hiyo nini, na ni kusoma nitakuwa nikisoma hiyo time yenye extra yenye amenini yenye ame extend. Kamwambia ni sawa tu. Very funny, the next day niliingia tu 7:45 and then I was sikuwa prefect, nilikuwa captain wa music. So sikuwa prefect. Niliingia hiyo 7:45 na tai ya prefect yenye prefect walikuwa wanavaa. So the gate ananiona tu nini wa watch wa gate ananiona na tai ya prefect, hata hakuniongelesha. "Haya, ni wewe tena?" Nikamwambia ni mimi. Na nikaingia. Hiyo day ilikuwa bahati juu hatukupatana naye. Then Mungu ni nani? Something tu ilikuja tu, nikaona hapana, wacha nifikange tu hiyo 5. So for the first 2 days at least nilifika 5 na nikasign na nikatoka 6:30, lakini tena hapana, huyo si mimi. Nilirudi tu, nimerudi pale pale tu. So watu wote wame lose hope na mimi. Imebakia ni almost one week nini exams zianze, the KCSE. Ni almost one week exam zianze nini nini. Hiyo wiki unajua tu usomangu watu washafunga. Hiyo wiki yote mimi nilikuwa natoka home na uniform, lakini sifiki shule. Napotelea hapo katikati tu. Yaani umetoka home, mzazi amejua umeenda shule, lakini hutafika shule. Yeye anadhani uko shule, shule wanadhani uko home. KE ikafika, nikaanzia shule, nikaanza nikaenda sasa kuanzia KE. Mi nikafanya KE nini nini. For that one week nilikuwa naifanya tu niondokee tu hii story. Very funny, hiyo juu nilifanya na 3 weeks. Week 2 kufika ndipo Mungu alinishika mkono. Nikaona bana nafaa nikuwe serious. Juu tulikuwa tunafanya mapepa 1, mapepa 1, mapepa 1.
At the last minute.
Nikaona bana nafaa nikuwe serious. Like tu ni ile tu yenye huyo Mr. Ng'ang'a alikuwa anatupiga lecture fulani. Bana I thank him juu alikuja akanipiga lecture ingine, kaniuliza, "Uko tu home unatumia simu na hii simu utakaa nayo for the rest of your life." Alikuja akanipiga lecture hapo akaniambia, "Do not be silly, do not be stupid." Alafu tena akaguza nini Bible verse, "A little sleep, a little slumber." Bana hiyo kitu ilifanya ni catch ni feel kuna mahali nakosea. Ilibidi tu nimeanza kusoma. Nikaanzia kusoma tu pole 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 nini nikamaliza hiyo high school. Though I remember on it was kuna siku niliendewa home na gari ya Prince nikiwa nimekataa kwenda kufanya exam.
What?
Waliniendea na gari.
Hey.
It was around 8. Walifika huko 8:30. Juu wamesoma nini lakini hawanioni. Siko shule. Index kiti yangu watu wote washaketi, yangu haina.
Haina mtu.
Uzuri by the way mkuwe mtafute mabeshte. Kuna beshte yangu alikuwa anajua kwetu. So alitumia huyo. Akawa direct mpaka kwetu. Nilikuwa naendewa hapo tu. Sikuwa hata na haraka. Niliendewa tu na gari ya Prince tukaenda nikafanya exam.
Na hawakunichapa ama nini.
Yeah.
Juu sasa ni KE, hakuna kitu wanaweza fanya. So that is how, though for the last 2 weeks za exam, acha niseme nilisoma vizuri. Like nilisoma, nilikumbuka who I was. And then hiyo nini, hiyo time, hiyo form 4, though hata hiyo form 4 zile mavitu za nini 2019 zilikuwa zinanishika, haikuwa hiyo intense, ilikuwa zinanishika maybe after one month, like after 3 weeks. Haikuwa nini juu 2019 na hiyo 2020 ikianzia, ilikuwa ni daily daily daily. Like singezima. Nikilala tu kiasi ndizo hizo. Nikilala tu yani mpaka mchana unaogopa kulala. Like singelala place yenyewe hakuna mtu. Uko na ile uoga place, hata kukaa peke yangu singeweza. Juu hiyo kitu ilikuwa imenisumbua kusumbua. Then after nini, ni God tu juu after hiyo nini, after kufanya KE, the results zilitoka. Mungu ni mwema, nilipita juu we nilikuwa nianguke vibaya sana. Then very funny, nilisomea tu ile subject yenyewe ndo ilikuwa inahitajika nisome. Nilisomea for nini, physics. Physics nakwambia nilikuwa napata ma 03 out of 100. Lakini nilisomea the last 2 weeks. Very funny, physics nilikuwa na B plus.
What?
Ah, nilikuwa na B plus.
Wow.
The general exam nilikuwa na B minus, at least nilikuwa nimepita. And so juu ile umepita lakini uchovu ya ulikuwa umechoka sijui nini. Nilidanganya mzazi. Nilidanganya haiwezi apply kwenda uni. Nikamwambia kuapply uni siwezi apply. Like juu majina yangu kuna venye inakuwa imeconfusika. Ya ID na ya birth certificate zinafanana. Lakini sasa ya KCSE na KCPE zinafanana, different name. So nikamwambia juu ya hiyo haiwezi fanana, nitafute affidavit ndio ziende zifananishwe. So mathe kumkoroga na kizungu akaniambia and then time inakimbia ya kuapply na KUCCPS uingie university. So time ikaisha. Nikajua basi ni hivyo, mi nimemkoroga siingii shule juu ilikuwa imenichosha shule. So singeingia tu immediately. Kamkoroga ni nini, akakubali kuingia box. Na hivyo ndivyo niliingia site. I remember after form 4 tu hivyo, nilikuwa nimezoea tu kwenda shule, kwenda shule, kwenda shule. Nimaliza on a Friday, Thursday, remember. Kumaliza hiyo exam, inafika Saturday, umezoea kwenda shule, uko home. Saturday yote na Sunday yote nilishinda nikiwa nimelala. Basi kwenda church hiyo Sunday. Nimemaliza exam. On Monday very nini, very early in the morning, nilikuwa kwenda kutafuta kazi.
What?
Ilikuwa ya kuchimba, ya kulima, kulima, kuchimba ni nini, nikaifanya for 3 weeks. Nikaona hiyo hapana. Ilikuwa unalipwa 3 so. Nikaona hiyo hapana. Nikapata ingine ya takataka solutions, huku unalipwa 4 so. We unashinda tu ukizurura na gari unaokota matakataka nini nini. For 3 weeks. My uncle akaniitia mjei. So si nikajua saa ni hivyo, mjei unalipwa 6 so. Na nini nini, haikuwa mbali tena, ni place unaweza tembea tu. So unaona 6 so at least na 4 so ukilinganisha haiwezi fanana. Nikaingia mjei. Sikuwa najua hapo ndipo nitaenda kuharibikia. Yaani shetani tu ni kunishika akiniachilianga. Juu tena aliniachilia nimepita tena akaona hapana, haiwezi. So mi kuingia mjei, my uncle, ai, uncle yangu ukiweza muona hivi, unaweza ona huyu ni mtu mwenyewe. Hata akikupreachia bana utaenda mbinguni. Lakini ukikaanisha na yeye, ndo unajua bana we, watu si wazuri. So unajua tu mjei, na umetoka form 4, like hakuna mtu anakunurture, hakuna mtu anakuonyesha hii ndio njia. Katoka form 4. Kapiga mjei wiki nini for the first month, second month, uncle yangu sikuwa namjua vile. So the third month ndio nilikuja kumuelewa. Aija, kumbe mtu akitoka kazi, kuna place mtu anaingianga na pesa. Sasa tukaanza kuingia hapo. The first few days, tulikuwa tunaingia na yeye, mi naangalia tu venye kuko, nini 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 nini, and then we make jokes huko. Mna home kitu saa 3. Yeye ashalewa nini nini. Mi sikuwa nakunywa, naangalia tu. Lakini one day ilifika nikaona, mbona hata mimi si taste. Si nikaanzia kutaste. Hapo ndipo mambo ilishikana. Acha nikuambie Rafa, 2021 na 2022 nimekunywa vizuri.
What?
Nimekunywa, nimelewa ile mbaya. Lakini Mungu ni nani? Though nilikuwa nalewa, then tena mi hazikuwa zinashika ati naweza nini, naweza jiitania. Nilikuwa nafika tu home tunaongea na mzazi vizuri, mi nalala, lakini hakuwahi note. Lakini kuna day my boss alitununulia pombe.
What?
Alitununulia pombe karibu kila mtu akazima. Ni around saa 5 simu zinapigwa kupigwa. Penye saa tuliamkia ilikuwa around saa 7. Mpaka anko yangu si tuka home. Home after kufika tu hivyo stage penye niliachiliwa na gari, nikatapika.
What?
Kutapika, nilikuwa natapika, yani unasikia hii maini ni kutoka inatoka. Juu sasa hauna nguvu. Tena hiyo day sikuwa nimekula. Ati umekula ati unaweza nini. Kutapika nilitapika bana Raphael, wacha nikuambie, nisema sitaikunywa tena. Lakini shetani ni nani? Nilirudi kukunywa tu. So after nimetapikia hapo stage, nilikuwa napelekwa home na beshte yangu fulani tulikuwa na yeye kazi. Pia yeye amelewa, lakini at least yeye anaweza niongoza. Tukaenda nikafika home. Aliniachilia kwa gate ndo asijulikane tulikuwa na yeye kulewa. So kufika kwa gate kuna ile sense ya siwezi sema ni anko yangu tulikuwa tunalewa na yeye, siwezi sema ni boss yangu tulikuwa tunalewa na yeye. So I had to make up a story ukiwa tu mlevi. Kufika tu mathe nilienda nikiwa nimelala direct. Mathe umefika saa 7, so lazima ajue wakiwa na shosho, mbona umefika hii masaa, like hufai kufika hii masaa ukiwa umetoka mzee. So akakuja kupata like manguo venye zinakaa na venye zinanuka. Uko na kale like umelewa kabisa umezima, lakini kuna ile akili ya siwezi itania anko yangu niseme ni yeye tulikuwa tunakunywa naye. Juu ukisema ni yeye, namba one watakosana na mzazi, namba two mtakosana na yeye. Juu sasa kwetu hawajui huwanga analewa, so huwezi taka wakosane. So ilibidi nimetengeneza story, nikamwambia mi nilienda penye tunakunywanga supu, nikaitisha supu na soda. Kuitisha supu na soda, nikatoka kwenda kujisaidia. Nikirudi, soda sijui kama ni kitu iliekwa ama nini, lakini after nimetaste ya kwanza nilisikia ni kaa imebadilisha kanini ka taste, lakini sikushindanililia. After kukunywa hiyo soda yote, mi nilitapikia hapo stage. Sasa hivyo ndivyo niliwaambia, nitapikia hapo stage, then nikakuja nikatapikia after nimefika home, hiyo stage ya home sasa. So nini nini walikuwa wanajaribu kuinvestigate, kuuliza maswali nini nini, wakapigia anko yangu, anko yangu na naye nani, aliruka akasema mi aliniachilia kazi mapema sijui nini, akapatiana na yeye story yake. So kitu moja yenye anko yangu tunakuwa marafiki, singemuitania naye hangeniitania like hiyo time, juu sasa nyinyi wote ni magaidi, so inabidi tu juu my uncle, acha nikuambie Raphael, mi kwetu kuna place siwezi pita hivi juu after kufanya kazi na my uncle, after kulewa hivyo vyote, tulikuwa tunaenda klabu and then tulikuwa tunaenda like mmetoka site, alikuwa foreman. Mkitoka site unaona mko watu wengi, wenye wanalewa ni around 10 people. Mkiingia hivi klabu na ni yeye foreman akuje, alafu tena mkilewa hakuwa anawapatia pesa mkiwa site, anawapatia mkiwa klabu. Mkilewa so like atalipa awalipie nyinyi wote, lakini atawakata kwa mshahara. Like mwenye anauza anaona ni kaa ni yeye amenunua. So mkienda hapo for like 2 weeks, si huyo ataona nyinyi ni wateja mnakujanga na analipa kila kitu, and then one day atakuja akope, leo pesa zimechelewa, si utupatie kila mtu tatu tatu, tutakuja kulipa kesho. Na ilikuwa ni kaa like it was ilikuwa mazoea. So wewe ukimpatia juu unaona ni customer amekuja for 2 weeks, anakuja na watu wengi, wanakunywa mingi, so hata utamkopea tu juu ni customer, unamkopea, hautaimuona tena. Tunaenda place ingine, the same same thing, tunakopa tuna nini for 2 weeks hivyo, 1.5 weeks. After tumezoea, alafu tena mi na uncle yangu tunapenda kusocialize, huwanga tunajua kuongea vizuri, tunapiga tu mastori mastori mastori, tunakukopa tunaenda. Like kuna place siwezi pita hivi juu uncle yangu alikopa na watu wanajua tulikuwa tunaenda naye. My friend, kuna place naweza kuambia, hii place wakiweza jua ati ni mi niliokoka, ati like niliachana na pombe hawawezi amini. Kuna marafiki nikiweza waambia niliachana na pombe hawawezi amini. Juu bana nilikuwa nakunywa si ati nini. So kuna klabu tulienda tu hiyo tu kunini mnapotea kunini mnapotea. Kuna klabu tulienda and then I met, kuna hizi klabu zenye ziko na watu mademu wenye wadogo wenye wametoka kaa form 4 juzi ndio wako huko kama waiter. So tukaenda tukajuana na mmoja. Kujuana na mmoja and then urafiki ni nini, hata yeye alikuwa analewa. Namba two alikuwa anavuta bangi. So mi after nimelewa, si akanionyesha kuvuta bangi.
What?
Mi na bangi nimevuta Juu ya msichana bana, muogope wasichana.
Eh. Ah, sasa si wazuri huko nje.
Si wote wazuri. Mi hapo ndipo nilivuta bangi siku yangu ya kwanza na naivuta ukiwa umelewa.
Eh.
Sigara pia niliguza lakini si sana. Lakini bangi bana, we ilibidi tu nimenini.
Eh.
Juu tena unataka kumfurahisha.
Yeah.
Sijui kama ni kumcrushia ama nini ama nini. Sijui kama ni kurogwa ama nini iliendelea.
Eh.
Sijuangi, sijuangi, lakini huyo dem alinikula vizuri.
Eh.
Sijui nini huwa wanafanyia watu.
Eh.
Ukiingia huko bana usiwahi taka kuingia. Sijui kama hujaingia usiwahi, na kama umeingia toka bana.
Eh. Mm.
Sijui nini wanafanyianga mtu.
Eh.
Unajipatanga tu like unaenda kazi unakuja unampatia kitu.
Yeah.
Unaenda unakuja unampatia na sijui nini huwa wanatumia.
Yeah.
Bangi hapo tumevuta.
Eh.
And then juu kalikuwa kawaiter bana, wacha nikuambie hizi vilabu wenye wanafanyanga si yake mwenye anauza hapo.
Mhm. Yeah. Eh.
Like ni ya mtu mwingine mwenye hakuangi hapo.
Yeah.
So akikuja kunini kuongeza stock, pia watu hununua stock yao.
Yeah.
Juu watanunua at a cheaper price.
Eh. Yeah.
Wananunua mpaka stock yao. So the girl alikuwa na mpaka ananinunulia.
Yeah. Yeah.
Tutalewa na yeye nini. I remember kuna time fulani ilifika mpaka nikitoka home Friday nitarudi Monday.
Yeah. Eh.
Juu tuko na huyo dem.
Eh.
Friday, Saturday na Sunday.
Mm. Yeah.
Nitarudi Monday.
Yeah.
Kulewa tu bangi na nini.
Mm.
Lakini kitu funny ni ati hatukuwa nini usherati.
Yeah.
Ilikuwa tu ni pombe na bangi peke yake. Hakuna kitu ingine.
Mm.
Lakini Mungu ni nani?
Mm.
Nilikuja tu nikaokoka tu.
Yeah.
Nikaachana nazo. Nilikuwa nimeokoka nikiwa 2017.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nimeokoka.
Mm.
Lakini sasa after kutoka form 4 hauna mtu ati anaweza kuambia, hakuna mtu anakumentor ama nini.
Yeah. Hakuna mtu anakumentor, hakuna mtu anakuguide. Mm.
Inabidi tu umepotea, si kutaka.
Eh.
Lakini I thank the Lord juu alikuwa anani prepare.
Yeah.
Juu finally after nimenini hizo zote, kazi ya mjei si iliisha.
Yeah. Yeah.
So like for 3 months uko home, hauna kazi, uko tu hivyo.
Eh. Eh.
Inabidi unajua mwanaume akiwa njaa na hana pesa na huna dem, kuna venye unarudingi kwa akili zako.
Yeah. Yeah.
Inabidi tu umeachana na hizo vitu nini nini, nikarudi sasa fiti.
Yeah. Yeah.
Juu hauna pesa inabidi tu, nilikuwa nimeaddictiwa na hiyo pombe.
Eh. Yeah.
Lakini sasa huna pesa utafanya nini?
Eh.
Inabidi tu umerudi form.
Yeah.
Nikaanza kurudi tu pole pole.
Eh.
Though marafiki tena, unajua kuna hawa marafiki wenyewe wako na kitu, anakuitia tu, hauwezi kataa kuenda.
Mm. Eh. Yeah. Eh.
Unaenda tu unalewa nao alafu nini.
Mm.
Lakini tena by that time ilikuwa ime decrease kiasi.
Yeah.
So after that nikaingia teki.
Yeah.
Teki niliingia last year 2023 September.
Yeah.
Lakini I thank the Lord juu after nimeingia teki bana, mavitu nilikuja kupata huku bana, si watu wote wameokoka.
Eh.
So nafurahianga sana at least hiyo time nilimesika ili prepare for this time.
Mm. Mm. Yeah.
Juu jue number one huku hakuna ati mtu mwenye anakuja kuangalia ati chenye unafanya ama the things that you are doing ama kwenye unaenda, chenye unatumia ama nini.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Hakuna, na hakuna mtu mwenyewe isipokuwa uingie kitu kaa group kaa ya CU ati utapata mtu mwenye atakumentor na akuambie ndio njia.
Yeah. Yeah. Eh.
Teki ukiwa peke yako bana, alafu ufuate marafiki wengine, utapotea zaidi.
Eh. Yeah.
So me I thank the Lord juu nilipitia hapo nikakuja kuerevuka.
Yeah. Yeah.
Teki nao though kuna watu wenyewe si wazuri vile, sitawadanganya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Teki after nimeingia nilikuwa karibu kupotea tena.
Eh.
Ni venye tu niliingia CU.
Yeah.
Lakini sasa umeingia, unajua ilikuwa place new kufika.
Yeah. Yeah.
Like Nyeri, Nyeri sinanga ati niko na familia ama nini.
Mm. Eh.
Nyeri nikikuja ilikuwa Teki ndio ilikuwa first time yangu kukuja kuja Nyeri.
Ndio ilifanya ukuje sasa. Yeah.
So ukuja Nyeri haujui mtu.
Mm. Yeah.
Number two, haujui kitu hii shule.
Yeah.
Haujui unafaa kuenda wapi ama kufuata nani.
Yeah.
So you are uko confused like totally.
Yeah.
Haujui, hauna mwelekeo.
Yeah.
Lakini I thank the Lord juu one day I remember nilikuwa naenda kukula supper around 8.
Yeah. Yeah.
And then nikienda kutoka juu nilikuwa nakaa hostel.
Yeah.
Nikienda kutoka nikasikia nikaa kuna mahali kuna muziki.
Mm. Mm.
Mi kucheza nakuanga mchezaji keyboard. Kucheza nilikuwa nimeanzia tu nikiwa primary.
Yeah.
Kuicheza tu kuiguzaguza.
So kucheza keyboard. Yeah.
Kuguza tu.
Yeah.
By nini nikimaliza form 4 at least nilikuwa najua jua kiasi.
Yeah.
So mi nikienda kutoka kwenda kukula supper, it was on a Wednesday, I remember very well.
Yeah. Yeah.
Nikienda kutoka hivyo nikasikia nikaa kuna mahali kuna keyboard, kuna muziki design hiyo.
Yeah.
So si nikataka kuangalia ni wapi, and then kumbe ilikuwa DH. Sikuwa najua by that time ilikuwa DH. So mi nikaenda kuangalia, nikapata haija. Kumbe huku nikaa service, nikaa nini. So nikaenda tu hapo nikatulia, ndo nikaambiwa ni service za CU. Nikaelekezwa ni nini ni nini, lakini tena bado uko na ile confusion. Alafu tena umetoka kulewa, like kuna hii part ingine yako inakwambia hapana, lakini kuna ingine inakwambia enda CU.
Usiende. Enda.
And so I remember very well hiyo nini tena, after nini nimeingia hiyo shule, hii shule kulikuwa na hizi mavitu zinaitangwa freshers night. Eh bana, hapo na hapo juu tena uko confused, na ilikuwa na Friday na kulikuwa na service. Very funny, nilienda service, then nikatoka before, nikaenda freshers night. Alafu tena nilikuwa nasikia huwezi ingia na pombe kwa gate, so ilibidi kwanza nimetoka nje ya gate, nikaenda kulewa, nirudi nikiwa maji, juu tena uko confused, haujui utafuata nini. Lakini mi nafurahianga sana juu after that nikuja nikafunguka. Nikakuja nika remember kuna day kulikuwa na service and mwenye alini nini, basi mwenye alipreach kitu tu ikaniguza tu. Kaona now it's time, like it's either ufuate line moja, it's either uko kwa God ama uko kwa mambo ya dunia.
You need to come back.
Like hakuna hapo in between. Usikuwe hapo in between na mpaka mwenye anatuangalia, usikuwe hapo katikati. Try as much as possible. Kaa ni kwa God, ni kwa God, stick hapo. Kaa ni side ingine, we piga usherati, piga sherehe, usiogope, lakini usikuwe ati uko hapo katikati. Hapo katikati utajimess sana. Ni either uko kwa God ama uko. There is no other way. So nini nini, preacher akapreach and then I see, nikaona bana inabidi sasa nikuwe niko place moja. And so mi nikiwa tu pale nyuma, mi napenda kukaa nyuma. Nikiwa pale nyuma, preacher amepreach, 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 nikaguzwa. God talked to me, nikaona itabidi sasa juu nilikuwa nimeokoka nao nirudilie Kristo. And so akauliza nani anataka kuokoka ama nani angetaka kurudilia Kristo. Mi na mkono wangu mfupi pale nyuma nikainua mkono na watu ni wengi warefu.
Kainua mkono bila kuogopa.
Hakuniona preacher. But very funny, I know you know Faith. Huyu mweupe, Faith, Faith.
Faith, yeah.
Faith, Faith. Ndiye aliniona. Faith kuniona hakuongea kwanza hiyo time, church ikaisha. And so akakuja akaniita. Akaniuliza, unaitwa nani? Bado wewe ni fresh, hujielewi, hujui watu wa CU, hujui nini. Juu tena hiyo time sikuwa nini very active. Nilikuwa nikaa bado hujaingia, hujajuana na watu. Akaniuliza, mambo poa, unaitwa nani? Nikamwambia mi naitwa tu Karis. Akaniuliza, ungetaka kuokoka? Nikamwambia mi nimeokoka lakini bana mi nimechoka na hizi mambo. So we prayed together with her. Na hapo ndipo niliachia hizo mambo. And I thank the Lord mpaka saa hizi bado wamekuwa na mimi. And nyuma hatuwezi rudi tena.
Ni kusonga sasa mbele, focusing with the ways of the Lord and living to serve Him.
Inabidi tu kusonga sasa. Na hiyo ndio testimony yangu. Yenye tu ningependa tu kuurge. It's either you are on the right side ama you are on the wrong side. Hakuna hapo katikati ati sijui nini ama nini. It's either uko kwa Mungu ama kwa Mungu. Hakuna place ingine. Kwa Mungu ama kwa Mungu. Hivyo tu.
Wow, that is very nice. Mi kwangu nimeshukuru sana. Hiyo testimony ni kitu yenye actually sikuwa na expect kuguzwa venye nimeguzwa leo. Because hata kama yes I know bado ni yes I'm born again and of course kuna challenges mtu anapitia pitianga hivyo.
Challenges lazima.
But uzuri nimeona enyewe kuna Mungu ambaye he is capable of doing something.
Yeah, sure.
And kwa mtu yeyote tu ambaye ako pale hivyo, ambaye wewe una believe ama pengine kuna issues unapitia pale hivyo, just want to remind you that there is a God who serves, there is a God who is capable of everything.
Sure.
Tumeambiwa like it is either you ukue kwa Mungu ama ukue kwa dunia. There is no two ways.
Hakuna.
Na so mi Karis kwangu nimeshukuru sana. Na believe your testimony kwa mwenye tu yeyote tu atakuja kuona hiyo testimony. Anaweza kosa kuiwatch leo, but kesho ama kesho kutwa, but anytime yenye atakuwa hapo hivyo, ataketi hapo hivyo kuwatch hiyo testimony, believe me not, That hiyo testimony itamguza and it will be among the testimonies that zita bring a change into different people's life. And I believe sio tu watu wenyewe, hata in fact mtu yote tu ambaye ataketi hapo hivyo kuwatch hiyo testimony na aelewe what he or she is doing, akisikiza hiyo ujumbe, it is a powerful message yenye inaweza kuchange watu wengi sana. So mi nashukuru sana kwa hiyo testimony. I'm touched and as well as other people will get touched.
Hata mimi nimefurahia sana kwa kunialika hapa. Continue the good work.
Wow.
Asante sana.
Asante sana. Looking forward pengine for another time ambayo tutaweza kushare another testimony. Najua like every day is a day of testimony, a day of new testimonies. So may God bless you, aweze to elevate you. May he continue to elevate you to greater destinies, greater destinations ambazo zitakufungulia milango mingi.
Amen.
And I know that God is going to do a great thing in your life.
Pia wewe ukuwe blessed sana na nimefurahia sana.
Asante sana. So to my viewers, asante sana kwa your support. Nashukuru sana for your continued support. Mmekuwa pale hivyo mki ni support sana sana sana. I'm grateful. I'm very much humbled. Continue to subscribe. Remember kubofya kile kidunde cha subscription button. Share, like, comment. Pia pale TikTok, I know siku hizi pia Testify Show imeingia TikTok. Enda pale follow, ni follow pale kwa TikTok @RaphaelNyawira and remember to comment pia, remember to share and remember to like those videos. Asanteni sana, mbarikiwe sana. Have a beautiful, beautiful moment. Tupatane next episode. May God bless you and may God be with you. Asanteni sana.